Matokeo ya leo kwa ujumla yametuhuzunisha sana JKT Tanzania. Hayakuwa matarajio yetu sisi kupata alama moja kwa Yanga. Lengo letu ilikuwa ni kupata alama tatu. Maandalizi tuliyoyafanya, ubora wa kikosi chetu ulikuwa wa hali ya juu sana. Nadhani kila Mtanzania ameona ni nini kilichotokea. Lakini wakati wewe unapambana, wakati unaonesha ubora, Mwenyezi Mungu naye ana la kwake. Nadhani Mungu kawaokoa sana Young Africa kwa siku ya leo. Na nina hakika huko wanakokwenda sasa hivi wanamshukuru sana Mungu kwa sababu amewaokoa. Na ninadhani ndio sababu jana walifurahi mchezo ule kutokuchezwa, kwa sababu walijua hali ilivyo. Kama wangeweka timu hiyo jana, goli zilikuwa ziwe 4. Lakini leo hali ya Mwenyezi Mungu, matakwa yake, ametupeleka huko tulikokwenda. Lakini tunashukuru kwa hiyo alama moja. Hii ndiyo JKT Tanzania na huo ndio ubora wa kikosi hiki. Nadhani kwa wale walioona walivyocheza leo JKT Tanzania ni zaidi kidogo ya walivyocheza Mamelodi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam, zaidi kidogo. Kwa hiyo Yanga leo walikuwa na kazi ngumu, na sisi tunashukuru Mungu kwamba tumepata hiyo alama moja, japo mategemeo yetu na matarajio yetu yalikuwa ni alama tatu. Wale ambao walidhani kwamba JKT Tanzania ni timu ya kawaida sana kutokana na nafasi tuliyopo, niwaambie ya kwamba hiyo sio JKT Tanzania. JKT Tanzania ni moja ya timu ambayo inacheza mpira mzuri, ni timu bora, isipokuwa kulikuwa na changamoto ya umaliziaji. Katika mechi ambazo tumecheza, performance ya timu yetu ilikuwa ya kiwango cha hali ya juu, na tumekuwa tukitengeneza nafasi nyingi, lakini zile nafasi zinashindikana kugeuzwa kuwa magoli. Changamoto hiyo walimu wamepambana nayo, na hii leo kama si tu Mungu kuwasaidia Yanga, tulikuwa tuoneshe kwamba hiyo changamoto haipo tena. Kwa hiyo ni wasii, ni waombe wadau, wapenzi na mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi tunapokuwa na mchezo, waje waipe nguvu timu yetu, waishangilie, waifurahie, na hatimaye ligi hii itakapokuwa inamalizika tuwe miongoni mwa timu bora. Mkiangalia achano la alama, sababu wanatuona tuko chini kule, wanadhani sasa JKT inakwenda kushuka daraja. Hii timu msishangae ikamaliza ligi ikiwa miongoni mwa timu 4 bora, kwa sababu sasa hivi ukitazama yule ambaye yuko kwenye nafasi ya 4 akizubaazubaa anashuka daraja. Sasa kwa nini sisi tulio bora tunaocheza kiwango cha ubora wa hali ya juu, na sasa tumeachana na hizo changamoto ambazo zilikuwa zinatokeza huko nyuma, kwa nini tusiwe katika nafasi ya 4? Tunawaalika sasa Mtibwa Sugar watakuwa hapa hapa Meja Jenerali Isamuhyo tarehe 29 ya mwezi huu. Tujaribu tena kuonesha ni nini tunakifanya, tuoneshe umahiri wetu na hatimaye Watanzania watukubali. Double K, kile kichapo cha kizalendo Yanga leo wamekikwepa kwa nguvu za Mungu na si vinginevyo. Asanteni sana.
Masau,
Masau.
Imechukua muda gani? Asubuhi ulisikika ukasema kwamba kuna mitambo ya maji ya kutoa maji kwenye uwanja.
Na
Iliwachukua muda gani kuweza kusawazisha na ujibu vipi?
kama unavyoona uwanja, nadhani kwa wale ambao walikuwepo jana hapa ni tofauti sana, na wanaweza wakasema kwa nini walisema uwanja umejaa maji na sasa hata tone la maji halikuwepo, tofauti na hali nyingine ambayo pengine ni ya kawaida katika viwanja vyetu Tanzania. Tuna mashine hapa, ukikaa ukasubiri muda kidogo utaanza kuona zipo za kumimina maji, kumwagilia, zipo ambazo kama mitaro imejaa inasukuma maji yaende kwa haraka huko. Kila kitu kinaenda katika ubora wa hali ya juu na standard ya hali ya juu. Nimesema miundombinu yetu hapa tumeiweka vizuri, na ukitazama hata changes room ambazo sisi tunatumia ni tofauti sana na viwanja vingine. Ninawaalika wale ambao hawajawahi kuingia humo waingie. Hata kule ndani ya maliwato kunavutia, kunapendeza, kuna mpaka viyoyozi. Kwa hiyo ukiingia kule sio kama maeneo mengine. Tunaenda kwenye viwanja vingine, unafanya ile shughuli, wakati mwingine umeshika pua alafu unaangalia pembeni hivi.
Shughuli ikiisha unapitiliza huko huko, lakini huku ni furaha. Unaweza ukasema ngoja nikae hapa nipumzike kidogo, nitatoka nje baadaye. Kwa hiyo huo ni uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ambao uko katika ubora na viwango vya hali ya juu. Mvua inaponyesha katika viwanja vyetu vya Tanzania, hali iko hivyo kote. Benjamin, kule Mwanza uwanja wa CCM Kirumba, Jamhuri sijui Morogoro, Dodoma, kote kuko hivyo mvua zinaponyesha. Lakini sisi hapa mvua zikinyesha tuna uwezo wa kuiweka hali ikawa nzuri kwa haraka zaidi kuliko viwanja vingine vyovyote.
Masau, Young Africans wanalalamika sababu ya wao kukosa matokeo ni condition ya pitch kuwa na hali ya matope kutokana na mvua ya jana. Hawaamini kwamba upinzani ama uwezo wa JKT ndio umewakwamisha wao kupata alama moja. Kwako unaweza kulizungumziaje?
Mimi ni mwalimu na wakati fulani nimekuwa mdau wa Kiswahili. Wahenga watu wa kale walisema mfamaji haachi kutapatapa. Sasa kwa sababu wamekutana na watu walio bora na ubora wa timu ya JKT Tanzania wameuona, sasa ili jamii inayojua kwamba Yanga ni bora na walitaraji kuona kwamba wanapata ushindi wa magoli mengi, hii hali iliyotokea, ili wajitetee waonekane kwamba hawakuzidiwa kiubora, lazima waseme hivyo. Kwa hiyo mimi nina hakika kwamba wote tulicheza katika uwanja huu, na kama wewe ni bora na wote mnacheza katika uwanja huo, onesha basi ubora wako katika hali hiyo ya uwanja. Lakini wameshindwa kwa sababu wamekutana na watu ambao ni bora zaidi kuliko wao kwa sasa.
Asante.